Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Asanteni sana Mufindi, asanteni wana Simba wote kwa mwitikio, asanteni kwa kuja, asanteni kwa kufanikisha jambo hili la uzinduzi wa wiki ya Simba. Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sports Club, ndugu Harub, tunao furaha kubwa hii leo, sherehe yetu ya uzinduzi wa wiki ya Simba imepata baraka ya wako. Tunashukuru sana niaba ya Simba wote ambao wamefika hapa, wanao furaha kubwa kweli kweli kukushuhudia wewe na kukuona wewe ukitia baraka kwenye wiki ya Simba hapa Mafinga. Kwa kipekee kabisa nimshukuru na nimpongeze mwenyekiti wa Simba Mafinga ambaye amefanya kazi kubwa yeye kwa kushirikiana na viongozi wenzake wa Simba Mafinga na kufanikisha jambo hili. Mwenyekiti pamoja na makamu wako na viongozi wote wa Simba Mafinga, naomba msimame na mwapungie mkono wana Simba ambao wako hapa katika uwanja wa Wambi. Jambo lolote ili liweze kufanikiwa lazima kuwe na viongozi thabiti, lazima kuwe na wasimamizi imara, ndio jambo hilo linafanikiwa. Viongozi hawa wa Simba Mafinga wamekuwa thabiti, wamekuwa imara, wamekuwa pambanaji, na ndio maana hivi leo tumekuwa na uzinduzi wa kihistoria ambao haujawahi kutokea, hii ikiwa ni Simba Day ya 17.
We jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Jamani, Simba nimechagua mwenyewe. We natumia pesa yangu, niacheni jamaa, natumia pesa yangu, natumia pesa yangu. Jamani, Simba nimechagua mwenyewe. We jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Natumia pesa yangu, niacheni jamaa, natumia pesa yangu. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza Simba.
Lakini awali ya yote nianze kuwashukuru Simba kutoka matawi mbalimbali ambao tumetoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa Mafinga kuja kwenye shughuli hii ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Kwa shukrani za kipekee kabisa niseme asanteni sana wale wote ambao wameacha kila kitu chao Dar es Salaam na kuamua kuambatana nasi kuja kwenye tukio hili la uzinduzi wa wiki ya Simba. Kusema kweli ni kwamba wamekuwa msaada mkubwa sana kwetu, hasa idara ya habari ya Simba Sports Club. Tunapowaita kwenye hamasa, tunapowaita kwenye matukio mbalimbali, wamekuwa wakiitikia, wamekuwa wakija bila kuchoka, na wao ndio sababu ya sisi kupata nguvu na kuendelea kufanya mambo makubwa. Kwa wale wote ambao wamekuja kutoka Dar es Salaam, nasema asanteni sana, mmetuheshimisha.
Ye wana Simba tunaishi kwa upendo. Ye wana Simba tunaishi. Aya wana Simba tunaishi.
Lakini vile vile tunao wenzetu kutoka Ruaha Mbuyuni, jana tuliwapita pale na leo asubuhi wameshaingia hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika kwa ustadi wa hali ya juu. Asanteni sana kutoka Ruaha Mbuyuni. Kama kuna tawi nimelisahau basi Chiko yuko wapi? Utapokea jina lao ili tuweze kutambua mchango wao kwa wao kufika hapa katika shughuli yetu hii ya leo. Ndugu zangu wana Iringa, ndugu zangu wana Mafinga, ndugu zangu watu wa nyanda za juu kusini, umekuwa ni utamaduni wetu tunapokwenda kwenye wiki ya Simba tunachagua eneo moja na kwenda kufanya uzinduzi. Tumefanya mara kadhaa Dar es Salaam, tumefanya Mbagala, tumefanya Buza, Mwaka jana tukaenda kufanya Morogoro. Mwaka huu tukasema wacha tuje tufanye Iringa. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuendelea kuitanua Simba na kuwapa nafasi mashabiki wetu kushiriki moja kwa moja katika Simba yao. Lakini kama haitoshi, tunafanya hivi kwa ajili ya wanasimba kuifurahia zaidi Simba yao. Si mmefurahi tumekuja, na mmefurahi mmeniona. Sasa nadhani ungeniona wapi kama sio Simba Day? Kwa hiyo utamaduni wetu huo tumeuanza mwaka jana, tukaanzia Morogoro, na mwaka huu tukachagua kuja Iringa. Na mimi niseme tu, mawazo ya kuileta Simba Day Iringa, mawazo ya kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba Mafinga yamekuwa ni mawazo bora kwa 100% kutokana na maandalizi yaliyofanyika na mwitikio wenu watu wa Iringa na Mafinga yake. Niseme hongereni sana. Mzuka mliokuwa nao watu wa Mafinga, mzuka mliokuwa nao watu wa nyanda za juu kusini, ndio ambao umetushawishi sisi kuleta uzinduzi wa wiki ya Simba kitaifa hapa katika uwanja wa shule ya msingi wa Wambi, kwa sababu tunafahamu mna mzuka wa kutosha, tunafahamu mna mzuka wa kumwagika, tunafahamu jambo lisingedoda. Ndio maana tumekuja hapa na mmetuheshimisha kweli kweli. Kwa huu unyama ambao mmeufanya leo, natamani hata uzinduzi wa wiki ya Simba ya msimu unaokuja tuje tufanyie tena hapa. Sijasema nitakuja, nimesema natamani. Na kila mtu anaruhusiwa kutamani, na kila mtu ana matamanio yake. Mimi natamani Simba wiki ije izinduliwe hapa, na kuna mwingine hapa amekaa anatamani mambo yake mwenyewe. Kila mtu na matamanio yake. Kwa hiyo nimetamani tu. Au mwakani Makambako. Turudie Mafinga eh? Napenda. Ndugu zanguni, kesho tuna tukio kubwa sana. Tukio la uzinduzi wa jezi. Yaani kimsingi ni kwamba kesho tunakwenda kuing'arisha Tanzania. Jezi itayokwenda kuzinduliwa kesho, Tanzania itang'aa vibaya mno. Ni kama vile umeweka taa kwenye chumba chenye giza. Na niwaambie ndugu zangu wa Mafinga, Makambako, Njombe, Iringa, Mbeya, ukanda wote huu wenye baridi, ukivaa jezi yako mpya ya Simba, juu usiweke koti, atunike na makoti. Wewe wacha utambe, tembea kifua mbele, watu waione jezi yako. Na mimi niwahakikishie ndugu zangu wa Mafinga, jezi ambayo itakwenda kuzinduliwa kesho, ukiivaa hausikii baridi hata kidogo. Inakuwa ina kama inahita hivi ndani yake, inakuchemsha, unasikia raha. Kwa hiyo kesho tunakwenda kwenye tukio hilo la uzinduzi wa jezi. Kwa Mafinga, Iringa na nyanda za kusini kwa ujumla yake. Zamani ilikuwa mnahangaika kununua jezi mpaka uende Dar es Salaam, mpaka utume mtu Dar es Salaam au mtumie mtu Dar es Salaam, kesho yake aipandishe kwenye basi akuletee. Sasa mwaka huu hatutaki ndugu zetu mpate tabu, hatutaki muhangaike na jezi, hatutaki mpate shida. Tumewaletea mfumo mzuri wa kila mtu kupata jezi eneo alilopo. Kwa hapa Iringa, Simba Sports Club kwa kushirikiana na shirika la Posta tumeingia makubaliano kwamba na wao watauza jezi za Simba Sports Club. Baadaye nitamkaribisha afisa kutoka shirika la Posta aje waeleze mtanunua jezi kwa namna gani. Lakini kuanzia sasa, kama ulikuwa na mawazo ya kumtumia mtu hela Dar es Salaam wanunulie jezi, achana na hayo mawazo. Nenda shirika la Posta, nenda ofisi za Posta, nenda kachukue jezi yako hapo. Kesho tarehe 31 tunazindua. Tarehe 31 hiyo hiyo usiku jezi zitakuwa zinapatikana ofisi za Posta. Kama utaona tabu, subiri pakucha asubuhi, nenda kachukue jezi yako. Hayo ndiyo maunyama ya Simba Sports Club. Huna sababu ya kusubiri wiki moja, huna sababu ya kusubiri wiki mbili uipate jezi yako. Yaani mtu wa Dar es Salaam anavaa jezi na mtu wa Mafinga anavaa jezi mpya papo kwa hapo. Lakini Posta wanauza kwa namna mbili. Wanauza kwa bei ya jumla na wanauza kwa bei ya reja reja. Bei ya jumla ni shilingi 32,000, bei ya reja reja ni shilingi 45,000. Kwa hiyo kama uko mwenyewe mwenyewe unakwenda hapo ofisi ya Posta, unachukua jezi yako unavaa kwa 45,000. Lakini mnaweza mkajikusanya kwa idadi yenu, kama ni tawi, kama ni kikundi, kama ni kikoba, kama ni washikaji, kama ni kikundi cha bodaboda, kama ni kikundi cha wauza mbao, kama ni kikundi cha wakulima wa chai, mkajikusanya kwa pamoja, mkakusanya fedha zenu, mkampa mtu mwaminifu, akaenda ofisi za Posta akawanunulia jezi kwa bei ya jumla kwa shilingi 32,000. Mungu atupe nini wana Simba? Hilo tumeelewana. Na mimi niwaambie hapa Mafinga nimeona kuna vumbi kali sana. Mkitaka kuzuia vumbi hapa Mafinga, vaa jezi ya Simba.
We Simba, Simba, Baba aliombele zazi yako, mnyama na ua aliombele zazi yako, Baba aliombele zazi yako, Baba aliombele zazi yako. Simba, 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 Baba aliombele zazi yako. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hapa Iringa kuna vumbi, hapa Mafinga hasa kuna vumbi. Lakini mkitaka kuzuia vumbi hapa Mafinga, wana Mafinga wote vaeni jezi ya Simba. Vumbi linaogopa kwenda kwenye jezi ya Simba, automatic linatulia, na nyinyi hapa mnaishi kwa amani. Lakini kama mnataka muendelee kupigwa na vumbi, basi msinunue jezi wenyewe. Ndugu zanguni wana Mafinga, vumbi limetulia baada ya Simba kuja, eh? Sasa hapo ukivaa jezi ndio mtakuwa vile mpo Canada, yani shwari. Ndugu zanguni wana Simba wa Mafinga, niwape maandalizi kidogo ya timu yetu kuelekea msimu ujao. Mjumbe wa bodi ya Simba Suleiman Harub ametuhakikishia ya kwamba mwaka huu tumefanya usajili mzuri. Mimi nikisemaga mnasema anaongeza chumvi, anarogesha. Amesema Suleiman Harub ya kwamba mwaka huu tumefanya usajili wa kiwango cha hali ya juu mno, na usajili ambao tumeufanya Ni usajili wa kwenda kurejesha hadhi na heshima ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni wana Mafinga, nguni wana Iringa, heshima ya mnyama, heshima ya Simba Sports Club inaenda kurudi msimu wa 2025 2026. Tume kuchezewa sharubu na watoto wadogo, na mwaka huu ndiyo mwisho wao, mwaka huu ndiyo kiama chao. Mnyama anarejea kwenye ufalme wake. Aina ya usajili tuliyoufanya, aina ya wachezaji tuliowaleta, aina ya madude ambayo tumeyaleta Simba Sports Club, niwahakikishie wana Mafinga, msimu huu ni ubaya ubwela pati tu. Tumesajili wachezaji wa tofauti, na ukiangalia wachezaji timu tulizowatoa unapata taswira halisi ya kwamba mwaka huu tumesajili wachezaji wa aina gani. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumesajili wachezaji kutoka Mamelodi Sundowns. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumesajili mchezaji kutoka Wydad Casablanca. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumemsajili mchezaji kutoka Tunisia, yuko Simba Sports Club. Hii Simba ni ya hatari vibaya msimu huu. Ndugu zangu wana Mafinga, mwaka huu mtafurahi. Wachezaji tuliowaleta ni wachezaji ambao kwanza wana ubora wa kiwango juu sana, lakini pili uzoefu wao utakwenda kutusaidia pakubwa kwenye vita mbalimbali ambayo tunakwenda kupambana kuanzia tarehe 10 na kwenda mbele. Lakini kama haitoshi, ni wachezaji ambao tunaamini kwa ubora wao, kwa tamaa yao mafanikio, kiu yao ya mafanikio, njaa yao ya mafanikio itakwenda kutuvuka msimu huu. Wana Mafinga, jiandaeni kunenepa, jiandaeni kufurahi. Timu yetu imekamilika, hilo wala halihitaji ramli. Timu yetu imekamilika. Ukiangalia golini, Musa Kamara kabaki, lakini vile vile tumemwongezea kijana mwingine aliyekuwa bora zaidi, bado hatujamtambulisha. Endeleeni kuvuta subira, lakini anakuja unyamani.
Waje waje tunawataka waje. Waje waje